Na kama nikikuona umekanyaga kwenye uwanja huu, utanijua mimi nani.
Hebu naomba uniache, utajua mwenyewe.
Nikuache kwani nikuchukua wapi? Ha? Wewe tena nisikuone. Yaani hapa iwe mwanzo na mwisho. Nisikuone hapa kwangu.
Hiyo ngumu kumeza ndugu yangu. Yule demu kama ana kichaa vile.
Mimi mwenyewe nikajiuliza, Momoh ana matatizo gani? Ana nini? Anakataa shilingi 20,000. 20,000 namkabidhi hivi, amezikataa. Tena akanitupia kama mawe. Puh.
Yaani jamaa akakupa kabisa 20 tata.
Nakwambiaje? 20 na cha juu nimechukua.
Sam, habari yako?
Ah, Damiro. Salama, habari za uzima dadangu?
Safi, kwema.
Kwema za hapa.
Safi, unaendeleaje?
Salama, vipi hali?
Kwema kabisa, maendeleo.
Maisha ndio hivyo hivyo dada yangu. Yaani kiukweli ni Momoh tu anasumbuliwa kidogo.
Jamani, pole. Nini shida?
Kiukweli ndio hivyo, mara malaria, mara homa tu ya kawaida. Ila ndio hivyo sasa mimi nikaona japo anaumwa, nikisema nikae tu nyumbani atakula nini? Nikaona tu bora niende nikabangaize bangaize nitakachokipata, apate japo sukari, anywe hata uji.
Ulishampeleka hospitali?
Hospitali kiukweli dada, nadhani hali yetu wewe unaijua. Sasa hiyo pesa ya kuendea hospitali ningeitoa wapi? Ndio hivyo bado nabangaiza, nikipata ataenda, Mungu atasaidia nadhani.
Mbwembwe zangu zote unavyozijua wewe, yani ninavyojua kuongea. Aluata ni mwenye ubora wangu. Naongea naye Momoh amenikazia, yani katika hataki kitu.
Mimi ndio maana nasemaga kila siku, yule demu akili yake imelala, yani ni zuzu taila zezeta kabisa, lijielewi. Hivi jamani, pale kuna mwanamke pale jamani. Kwa sababu ni afadhali angezaliwa tu ni zuzu anatoa hata maudenda tungejua ni taila lijielewi. Lakini demu mkali kama yule jamani, nani kamroga jamani?
Mimi yule mwanamke mwenzenu, kaendae chini, ongeeni naye, anaweza akabadilika. Sababu kama muonekano aliokuwa nao Momoh, sura yake na shepu yake, sio mwanamke wa kwa vile.
Kabisa, yani angekuwa bonge moja la piskali. Yaani hela tu zinatambaa. Yaani angekuwa anachukua chukua hela kwa huyu, kachukua kwa huyu, kama hivyo 20 kaeka hapa. Baadaye kakutana na mwingine kamtia 30. Lakini hamna kitu linakataa hela. Hivi kuna mtu anakataa hela sasa hivi?
Yani unajua kiuhalisia ipo hivi. Inawezekana ukawa mwanamke mzuri lakini ukashindwa kujielewa. Ndio kama alivyokuwa Momoh.
Kabisa.
Momoh ule muonekano wake, karangi kake, ni mwanamke ambaye anaonekana kabisa ni mwanamke mwenye muonekano, lakini akili yake, yani ana akili ya Kiswahili.
Hivi unajua shida ni nini? Oya mwanangu, mimi yule jamaa mimi namuelewa. Yule jamaa nampenda kinyama.
Na wewe.
Lakini sasa yeye moyo kashaweka sehemu nyingine, mimi nafanyaje?
Aisee, pole. Ngoja niangalie ambacho ninacho.
Haya, tutashukuru dada.
Hii hapa. Itakusaidia umpeleke Momoh hospitali.
Yote.
Ila kuna kitu kimoja hatujawahi kushindwa.
Tutajaribu, lakini jamaa akiingia kwenye 18 zangu, oya, napita naye hivi, yani shwa shwa. Yaani mwanangu, sitomwangalia Momoh ni nani wala sitojali nini. Jamaa mimi namuelewa, yani nitamweka hapa.
Nini nilichokifanya? Nisiwe muongo kwa kweli. Baada ya kuwa ile 20,000 imekataa, aka mtoto wa kiume kala supu, kala kongoro.
Ukawa umejiokotea ndondo.
Sasa nifanyaje? Mtu hataki hela.
Hata ingekuwa mimi. Kwani mimi nimekula ndogo? Nimekula nyingi tu ndugu yangu, nikipewa ile zuzu hata siliambiagi muda mwingine. Nazipiga juu kwa juu, tajua lenyewe. Kama tukakutupia mimi ningefanyaje?
Hela.
Yote ndugu wangu.
Damiro, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana. Umpeleke sasa hospitali.
Haina shida, ataenda hospitali na sisi tutakuwa tumepata hata chakula kidogo.
Nashukuru sana Damio. Asante sana dada.
Karibu, nitakuja kuangalia hata siku nyingine.
Aya, aya, asante.
Usijali, nipe tu bwana.
Karibu. Aya, karibu sana nyumbani.
Haya, usijali.
Karibu Damio.
Sawa, nashukuru.
Asante sana Damio.
Haya, sawa. Karibu eh.
Asante dada.
Haya.
Aya, kwa heri.
Haya, bye.
Mambo Momo.
Ongea kilichokuleta.
Shida yangu mimi ni ile ile. Bado moyo wangu naona una nafasi kubwa kwako.
Hivi wewe unanitafuta nini mimi eh? Au umetumwa? Sasa nakutuma na mimi. Kawaambia walokutuma hivi, Momo hanitaki, hana muda na mimi na wala hanipendi. Yaani kiufupi mimi sikupendi. Na wala sina hata muda wa kuwa na wewe.
Mzungu ampigie.
Yaani ungejua ninavyokuchukia wewe dada, kama wewe unavyonichukia. Kwa nini unapenda kufuatafuta maisha yetu wewe dada? Tazama maisha yako. Tazama si maisha yetu. Maisha yako ya kifahari, lakini unapenda kutufuatafuta kwa nini? Ishi maisha yako. Ishi maisha yako nakwambia kabisa. Achana na mdogo wangu, achana na dadangu.
Alafu siku nyingine unavyokuja kwa watu kuwa na ustaarabu eh? Usifikirie kila mwanamke unayemwona barabarani basi unamuweza. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Na kama umetumwa hicho kikombe naomba unipitishie mbali, sitaki majaribu.
Tambua kuwa moyo wangu unakupenda sana na ndio maana niko hapa. Nimejaribu kumwagiza kila mtu na kufanya jitihada zangu, lakini bado naona zinagonga mwamba. Tafadhali, nakupenda Momo, ndio maana niko hapa.
Samahani. Samahani kabisa. Sitaki kupendwa na wewe.
Zile familia mimi napatia wewe dada wewe. Angalia sasa hizi unatoka unaenda kazini. Mdogo wangu yupo tu pale amekaa. Afu jioni unampigia simu. Dada. Dada, chunga sana maisha yako. Chunga sana maisha yako. Achana na maisha yetu.
Lakini kwani mimi mdogo wako namuitaga Yesu ndo ananifuataga mwenyewe?
Unamshawishi ni vile vyako vidogo vidogo. Sikiliza nikwambie. Sitaki nionekane mimi mbaya katika hili jiji au katika huu mtaa. Nakupa onyo moja la mwisho. Achana na mdogo wangu, achana na dada yangu. Achana naye kabisa. Katika maisha yetu sitaki uingilie kabisa. Achana na ile familia. Nitakuja kufanya kitu kibaya. Utakuja kuona mimi mbaya katika wewe dada.
Sikupendi. Niache na maisha yangu, acha kunifuatilia, naomba utoke kwetu.
Momo, kwani mimi nina kasoro gani?
Toka!
Au sina haki ya kupenda?
Wewe unaweza ukaenda, usinipande kichwani, sijui unanielewa.
Eh? Tafadhali Momo, nielewe basi, nakupenda.
Momo nakupenda, nimekwambiaje? Sikupendi, sikutaki na sina hadhi ya kuwa na wewe. Toka mshenzi mkubwa wewe.
Nitakuja kufanya kitu kibaya sana. Sasa wewe endelea.
Kilichokufanya unipigie simu ni kitu gani we dada usiokuwa na haya wewe? Muangalie kwanza alivyopoka, kauma siku mbili tu alivyokuwa muoga kuumwa kashakondeana. Kwa sababu pia huli matunda, huli chakula kwa ajili ya umaskini uliokuwa nao. Haya, kwa hiyo ulivyonipigia simu mimi ili iweje? Kila siku nakuambia na kufundisha jinsi ya kupata hela, hutaki kunielewa. Na unanijibu jeuri kama siku ulinijibu jeuri. Nimezoea na umaskini wangu. Sasa mbona hauzoei na ugonjwa wako? Mbona umenipigia simu?
Muangalie kwanza, unamtolea nani macho? Angalia ulivyokonda, ulivyokuwa muoga kuumwa wewe. Yaani bora ufe ndugu yangu, lakini mia yangu sikupi. Na pesa ninazo, ni afadhali nikanywe bombonya mimi nilewe mpaka asubuhi, lakini sio nikupe pesa yangu. Aya, umenipigia simu. Nini shida?
Adela, mimi mwenzio naumwa. Najisikia vibaya kweli, nimeshindwa kujizuia ndio maana nikakupigia simu.
Hey. Mimi nikupe yangu. Mimi Adela, nitoe pesa yangu nikupe wewe uende hospitali. Cha ujeuri wewe. Jamani, si mmeuzoea umaskini? Eh? Umelizika na hali yako. Dada samahani, kakako mwenyewe hapa hata hayupo. Si unasema nina kaka yangu sijui nina nini. Nyie mnalana nyie za kutokushika hela. Kwa sababu wote apeche ya lolo. Yaani angekuwepo hapa za cha mno angekupikia mauji tena angetia chumvi maana hata hela ya sukari hamna. Sikupi mia yangu ndugu yangu. Tena koma. Tena usije siku nyingine ukarudia eti unaumwa umenipigia simu, mpaka ukubaliane na mambo ninayokuambia, mpaka ukubaliane na somo ninalokupa. Umepewa hela na tosha wewe, umezitupa pu. Ukamtupia 20,000 sizikusaidia leo hii. Si ungepata hata matunda. Umepauka kwa sababu hata matunda uli. Si una miaka mingapi sasa hivi hujala hata ndizi. Hiyo hela unatoa wapi? Hamna. We, tena ngoja niende. Kama kufa kufa ndugu yangu. Wewe sio ndugu yangu, tutakula ubwabwa. Tena hivi si unaumwa hamna hela. Ukifa wewe hela zinamiminika. Ndugu yangu, tena unikome.
Adela.
Koma.